Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Msingi wa ndoa nyingi za sasa hivi ni upi? Kitamaduni, kimaandiko tunaamini msingi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyetaka uwepo wa ndoa ili kurahisisha uwepo wa familia zenye maadili. Msingi wa ndoa za sasa hivi ni nini? Msingi mkubwa wa ndoa za sasa hivi kwanza ni maonyesho, harusi kubwa, mtu niwe na harusi kubwa. Huo ndo msingi wa kwanza. Msingi wa pili wa ndoa ni mambo ya financial. Na msingi wa tatu wa ndoa za kisasa ni kama show off. Sio, umenielewa eh? Kwa mtu anaolewa kwa sababu shoga zake wote wameolewa. Mtu anaolewa kwa sababu amepata mimba. Mtu anaolewa kwa sababu mwanaume ana hiki na kile, lakini ndani yake hakujipanga kuwa mke. Mwanaume anaoa kwa sababu huyo binti aliyodate naye amekuja kusikia familia yake imesema atakayemuoa binti yetu tutampa nyumba. Sio, umenielewa? Mimi kuna rafiki yangu alibadilisha mpaka dini. Eh, mkaka.
Mradi tu apate mseleleko.
Eh, aoe apewe nyumba. Sio, umenielewa? Sasa msingi wa ndoa ya namna hiyo, nafikiri kuna upendo hapo? Hamna upendo.
Kuvunjika ni rahisi.
Yaani kuvunjika ni rahisi sana, hata kama isipovunjika kirahisi, lakini itakuwa ni ya mateso kwa mtu mmoja, kwa sababu huenda kweli mwanamke alimpenda mwanaume, lakini mwanaume yeye amemuoa kwa sababu amesikia fadha anatoa nyumba. Umenielewa? Msingi wa ndoa ndo chanzo cha ndoa nyingi kuharibika ama kudumu. Ukifuatilia wazazi wetu, unajua kuna wengine walikuwa wanaenda kuolewa hawajui hata wanaenda kuolewa na nani. Yaani anachukuliwa usiku. Mimi mamangu ni mmoja wa watu ambao walibebwa. Yaani ni ile kwamba jamaa kamuona, mshua kamuona, kawaambia vijana wenzie, bwana yule pale ndo namtaka. Kwa hiyo vijana wenzie wanaenda wanamteka, wanamletea geto. Kesho asubuhi ndugu wa mshua wanaenda kule, bwana mtoto wenu yuko kwetu. Sijui umeelewa? Kwa binti anaenda kuolewa sehemu ambapo hajui chochote. Hamjui hata mwanaume anayemuoa, huenda alishai kukutana naye njiani akamchekea kidogo hivyo. Sasa pale mwanamke kama ametoka kwenye familia ambayo amefundishwa, ameelekezwa tamaduni zao, hawezi kushtuka. Na kama umri tayari umefika hawezi kupata shida, ila tu ataanza kujifunza taratibu kumpenda mwanaume. Na hicho ni kitu ambacho wanawake wengi kinawakuta.
Wanaolewa kwenye ndoa ambazo hawapendi wanaume.
Sio hawawapendi. Wanawake wengi wanaolewa wakiwa hawajui kama wanatakiwa kupenda au kufanya nini. Na ndio maana amri kubwa tuliyopewa sisi ni kufanya nini? Ni kutii. The more unamtii mtu utajifunza kumpenda. Sio, umenielewa eh? Yaani kadri unavyomtii mtu utamtii kama maagizo, lakini taratibu utajifunza kumpenda. Sio, umenielewa? Tatizo ni pale ambapo mwanamke ataolewa hana utiifu, alafu ataolewa na mwanaume ambaye hana upendo kwake, kwa sababu hizo labda za kifamilia, za kulazimishwa na nini na nini. Hiyo ndoa haiwezi kwenda popote. Kinachoshikiliaga ndoa asilimia zaidi ya 80 ni upendo wa mwanaume, kwa sababu upendo wa mwanaume ndo unamcontrol mwanamke. Yaani ile love alionayo mwanaume ndio inayoongoza familia. Kwa hiyo ukisikia baba ni kichwa cha familia, si kichwa as kichwa tu, upendo wake ndo unamfanya yule mama awe na amani pale ndani, ndo unafanya yule mama awe na utulivu pale ndani, yule mama aweze kuwalea watoto kwa upendo. Upendo unatoka kwa baba. Sio, umenielewa? Kwa huyu mama yeye anacho provide kwa mume ni heshima, utiifu. Ndicho mke anachotakiwa kuprovide kwa mume wake. Mume anachotakiwa kukileta mezani ni upendo, ili huyu mke awe na amani. Sio, umenielewa? Sasa ndoa zinazotokea kwa ajili ya mambo hayo ya kidunia dunia, watu hawaangalii upendo, watu wanaangalia tu kwamba huyu birthday yangu ataweza kununulia gari, huyu birthday yangu anaweza kunifanyia kitu kizuri, huyu sijui familia yangu itamuona he is handsome, huyu sijui familia yangu itafanya nini. Hivyo vyote havijengi familia. Kinachojenga familia ni kitu kimoja tu, upendo wa mume, utiifu wa mke. Full stop.
Ndoa inasonga.
Yaani ndoa inajengwa na hivyo vitu. Na hivyo vitu vikiweza kuwa maintained, hiyo ndoa inaenda. Si umenielewa eh? Ndoa haiendeshi kimwili. Yaani ndoa haiendeshwi kimwili. Watu wanafikiri ndoa inaendeshwa na fedha. Fedha ni muhimu kwa sababu watoto hawawezi wakala mapenzi. Si umenielewa? Lakini ndoa inaendeshwa sana kiroho, kwamba kuna upendo wa mume ndani ya hii nyumba, na upendo wa mume ndo kama bati la nyumba, lazuia vitu ndani visinyeshewe, visipigwe jua. Si umenielewa eh? Sasa upo upendo wa mume, upo utiifu wa mke. Watoto watajifunza upendo kwa baba, watoto watajifunza heshima kwa mama.
Hiyo lazima iwe familia itakayokuwa na muunganiko tu, hamna namna. Sio, umenielewa? Familia ikishakuwa na huo muunganiko, hakuna kesi ngumu kwao. Kila kesi wataweza kusuluhisha, kwa sababu kuna mmoja atapanda, mmoja atajishusha. Huyu akishindwa kujishusha kwa sababu ya hasira, mume atajishusha kwa sababu ya upendo. Mume akishindwa kujishusha kwa sababu ya hasira, mke atajishusha kwa sababu anamheshimu mume wake. Na hapo ndipo mapatano yanapotokea. Wote mkishapanda juu, hamna kitakachobadilika. Sasa wanapopandaga juu wote, nipige uone, niue uone, nitakupiga nipige, wewe kama mwanaume kweli nipige. Wanaanza kutukaniana viungo vya ndani sasa. Wewe kwanza uko hivi na hivi na hivi, haijengi familia. Tunaishi kwenye jamii ambazo tunaona mke na mume wanatukanana mbele za watoto. Baadaye mtoto anakuja kutukana watoto wenzie viungo vya uzazi. Mambo ya ajabu kabisa. Hakuna heshima, hakuna utiifu. Lengo la Mungu alikuwa hilo. Lengo la Mungu watu waoane, watengeneze familia, wawalee watoto katika maadili. Hilo ndo lengo la Mwenyezi Mungu, uwepo wa ndoa. Ni kama tu uwepo wa serikali. Serikali ipo ili watu wajue wafanye nini.
Kungwi Eva ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi na tumezungumza kwa wingi kwa yule ambaye umeanza kutusikiliza mwanzo mpaka muda huu. Eva, kitu ambacho pia ningependa kujua kwenye majukumu ya ndani, wanawake wengi wamekuwa wavivu kwenye kufua. Nimeona pia umelizungumzia kwamba bana, mimi nataka mashine si ni nini, hiyo pia wewe ukawa hukubaliani nalo. Kwa nini kama mtu ana uwezo asinunue mashine ya kufulia na vitu kama hivyo?
Yaani
Au kama mme wake ana uwezo wa kumnunulia kwa mapenzi?
Yaani kwa mapenzi wewe aache mapenzi kama yalivyo. Kwa mapenzi, mfano kama kwa mtu mwenye familia una watoto na nini, ni sawa kuwa na mashine kama una uwezo wa kuwa nayo. Mimi kitu ninachokikataa ni ile kuwajengea mabinti akilini mwao kwamba uvivu ni kitu kizuri. Sio, umenielewa eh? Kwa maana ya kwamba binti anatoka, yani anakuwa huku nyumbani kwao hafanyi kazi. Unajua sasa hivi wamama wengi ni wafanyakazi, nyumbani kuna house girl, mabinti wanakuwa kwenye familia hawafanyagi kazi. Anaenda chuo hata kufua nguo za ndani hajui. Huko chuo akikutana na mabinti wenzie wasiojua kufua kama yeye, wanaanza kupakazana ujinga sasa. Kwamba we bwana, kufua vina maana gani sasa hivi? Sasa hivi soma uwe na hela, upate mwanaume mwenye hela atakununulia washing machine, hawezi kukubali kucha zako zinandiwa, bandika kucha, bandika kucha, fanya hivi na hivi. Yaani kujazana ujinga ndio kitu mimi ninachokikataa. Sio kila mtu ataolewa na tajiri. Hicho ni kitu ambacho mabinti wote inabidi wakiweke akilini. Sio kila mtu ataolewa na tajiri, lakini kila binti anayo nafasi ya kuwa tajiri kama atajitengenezea mazingira ya heshima, nidhamu na uchapakazi, ana uwezo wa kuwa tajiri. So ana uwezo wa kununua pia washing machine yake. Lakini kabla hujafikia huko kote, unaishi vipi? Haya, Mungu anakuweka uolewe sasa na mwanaume wa kawaida. Utaenda kumtesa kwa sababu tu wewe ni mvivu? Utaenda yani kumlazimisha afanye vitu vilivyo nje ya uwezo wake kwa sababu tu wewe umeshafundishwa kuwa mvivu? Hapana. Mimi ninachokikataa ni uvivu na uchafu.
Kumbe kuna uwezekano wazazi wanapelekea watoto wao kuwa wavivu.
Asilimia fulani, si wote. Wazazi wapo wanaofundisha watoto wao vizuri. Yaani wapo. Mimi mtoto wangu na mimi ni mmoja wa watoto ambao wanapita jeshini. Yaani silei mtoto kama vile nitaishi milele. Na silei mtoto kama vile ninalea lidudu. Unajua eh? Kulea lidudu ndani ama kulea paka. Kulea paka unajua kabisa haina kazi yoyote. Yenyewe itakula, itakunya, itafanya nini hivyo. Lakini ninalea binadamu. Kumlea binadamu lazima nimfundishe kujitegemea, kwa sababu mimi sina garantia kuishi naye milele. Kumlea binadamu lazima nimfundishe usafi wa mazingira, wa mavazi yake, wa mwili wake vizuri. Kulea binadamu lazima nimfundishe kujua ubinadamu wake, utu wake, heshima yake, nafasi yake kwenye hii dunia na thamani yake. Na thamani ya mtoto wa kike yoyote haitambuliki kwa fedha, haitambuliki kwa mavazi, inatambulika kwa majukumu madogo madogo anayoyafanya. Ukitoka sasa hivi hapa wewe ukaenda sehemu ni ugenini, tuseme labda kuna msiba, sawa eh? Alafu ukawa umeongozana na mwanamke ugenini, ulipoenda wewe ni mwenyeji, sawa, watu wanakujua, umeongozana na mwanamke, tuseme labda sasa umeenda naye kama mchumba wako, ukafika pale ule mwanamke akaenda akakaa sehemu ya wageni, akakaa akatulia tu, ni mara ya kwanza ameenda, watu watamwangalia. Mchumba wako ukienda naye pale mara ya pili, akiwa ni mwenye akili, atapitiliza walikokaa wanawake wa ile nyumba, akaulize kama kuna kitu anaweza akafanya, akashirikiana nao. Huo ndo wanamke wa Kitanzania.
Kwa hiyo majukumu ya mtoto wa kike ndio kitu cha kwanza kinamtambulisha kuwa huyu binti anafaa. Unajua wakati sisi kipindi tunakuwa, kulikuwa kuna ile marafiki za mama wanakuja pale nyumbani. Wale marafiki za mama unakuta wengine wana watoto wa kiume. Akija anakukuta labda unapanda maua, akija anakuta nje kwenu. Sisi tulikuwa tunafagia, ukifagia nje kama unaichora. Unajua tulikuwa tuna zile chelewa za mkono eh. Kwa hiyo ukifagia nje ni kama unaichora. Yaani ukija unaona mstari wa kwanza, wa pili amerudi, wa tatu amerudi. Ilikuwa ni mtindo wetu sisi wa kike. Unaona ni fahari nje kwetu kuwa kusafi. Unaona ni fahari nje kuwa na maua. Akija mama mwenye kijana wa kiume, utasikia tu anaropoka. Hey, una binti mzuri sana. Natamani mwanangu aje apate mke kama huyu.
Ushaanza kujitengenezea.
Sio kujitengenezea. Wewe unafanya ni wajibu nyumbani kwenu, unawajibika. Lakini yule anayekutazama anaiona thamani ya binti wa Kitanzania. Hicho ndicho ninachojaribu kuwaambia mabinti kwamba wewe unaenda mahali unamkuta mama mkwe, hujatambulishwa sawa, umeenda tu labda kulikuwa kuna tatizo. Unafika pale unamkuta mama mkwe anamenya maharage, unakaa pembeni unaanza kupiga naye story, huguse hata maharage. Wewe una akili timamu? Wewe ni binti wa nchi gani? Kwa wenzetu ni sawa, ila huku kwetu kuna tu vitu vitu twetu na ndo tunaleta ladha ya maisha. Yaani ile kwamba binti ameenda pale wanasema mawifi akiwepo pale wanasikia mwache apambane, anatafuta ndoa. Wao wanaona anatafuta ndoa, lakini binti mwenye akili anajua hivi ndivyo nilivyofundishwa. Siwezi nikaenda sehemu nikamkuta mtu mzima anafanya kazi inayoimudu nikamwacha akaendelea kuifanya. Mimi kijana niko hapa nitafanya, sijionyeshi, ni wajibu wangu. Unapoingia hata kwenye familia yako wewe kama binti ambaye umeshazoea kuwajibika toka huku udogoni, huwezi ukakaa na mapampas kwenye makochi, huwezi ukawa unaweka mavi ya mtoto chini ya vitanda. Unaingia kuna nyumba za watu zinanuka mpaka unajiuliza anaishi binadamu humu. Alafu unasikia mwanamke anasema nilimpa kila kitu, lakini tu baada ya kupata mtoto wa kwanza akaniacha. Hata kama ni wewe unaweza kuishi
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.